Baba, ninasema kila majeshi yote ambayo yalikuwa yameinuka, kila adui ambaye alikuwa amejipanga kwa ajili ya kuyashambulia maisha yangu, kuanzia sasa ndivyo ninamshambulia kwa moto wako. Ninawasha moto kila pande zote ambapo wamejipanga kwa ajili ya kuja kuyavuruga maisha yangu, kwa ajili ya kuja kuisumbua familia yetu majira haya. Ndivyo kuanzia sasa ninasambaratisha, ninaharibu kila pande zote, ninateketeza kila nguvu zao zote ambazo zilikuwa zimeinuka, kila mitego yao ambayo ilikuwa wameiandaa, kila majeshi yao yote ninayaharibu kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ndivyo nina.
Sasa nakupa onyo, kija tena kumpige dada yangu na kuua.
Inaelekea umepona tayari lakini nataka nikujaribu kama uko sawia. Moja jumlisha moja ni ngapi?
Moja jumlisha moja ni 11.
Ni 11 na mbili jumlisha mbili ni ngapi?
22.
Ni 22. Kumbe umepona.
Mganga Makofi. Unataka kuniulia mtoto? He? Simama mwanangu. Simama. Amefanya kosa gani? Unampiga kiasi hichi mtoto?
Tuliza komwe. Nilikuwa na malizia kupanga akili zake kwenye mstari ulio nyooka. Sasa sawia.
Baba, nimepona, tuondoke.
Tulia mwanangu. Mganga Makofi. Samahani kwa kuondoka bila taarifa. Nimeondoka kwa sababu ya matatizo. Kuna matatizo yametokea, nimeenda kuyatatua. Kwa hiyo naomba nikamalizie, halafu tutazungumza. Sisi tunaelewana mganga.
Toa kwanza umatumate wa kwake.
Dori,
Ehe, wewe tena. Na unatoka wapi huko? Mbona wakati napita hapa mimi sijakuona?
kama nilivyokuambia.
Hivi wewe, kwa hiyo kunielewa nilichokwambia au kunielewa? Nishakwambia mimi siwezi nikaa na wewe na siwezi kusubutu nikaa mimi na wewe. Sikupendi.
Ah, sogea. Tangulia. Haraka.
Yule mzee nikwambia nimemkuta kwenye ndoto. Ndio yule ambaye tumemkuta pale. Alafu ndo ananiambia niende. Unataka akaniue kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo mwanangu Kizibo, unataka kuniambia ile baba pale ndio ambalo nimekufanyia hivi? Basi tuondoke nyumbani. Tutaangalia hata mganga mwingine. Naona hapa ishakuwa jao. Mambo yashaingiliana. Kiufupi tu hapa mbwa akaingia msikitini mwanangu. Twende.
Samahani mganga. Naomba niondoke. Tutaongea basi baadaye. Tutaongea mganga. Twende mwanangu.
Wamejibinafsisha. Saradini, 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 Saradini. Kisasi ndani ya moyo kimekaa, asila nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na katayari, na waza kufanya mauaji.
Mbona hawapo?
Vipi kwa binadamu asiyekuwa na upendo, ni kazi bure, hata ufanye mangapi, mwisho wako nyama kwa udongo.
Kukwinyo. Tatata tanda milomo tatata tanda.
Ufalme msukule, ila tu mama wa kambo kambo, ukafanya viji mambo mambo, ukazua haya mambo mambo, ukuniweka kando kwa udongo. Malipo ni duniani, ahera kuhesabiwa. Atatua yule shetani, maana walitangulia.
Mtuchi. Uzee huu na wenyewe unanipeleka vibaya. Kuna jambo moja nimesahau la msingi sana. Kwa hiyo mimi ngoja nirudi kwanza nikalimalize. Tumeelewana mwanangu? Wewe nenda nyumbani. Mimi ngoja nirudi.
Sasa baba unaenda wapi?
Mwanangu wewe mbishi kweli. Nimekwambia kuna jambo la msingi nimesahau kulifanya. Kwa hiyo nataka nirudi zangu nikafanye, na mambo mengine ni mazito, siwezi kukwambia wewe. Kwa hiyo tangulia nyumbani, sawa eh? Nenda chukua funguo pale tunapoweka. Alafu ingia. Sawa? Tengeneza mazingira pale, mimi nakuja. Tumeelewana eh? Nenda basi nyumbani mwanangu. Sawa? Nenda basi. Nenda basi sawa. Tembea basi, mbona tembea kinyonge?
Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.
Hodi.
Saradini,
Kuma mama. Kumasama. Karibu kwa mganga mama mama mama. Mama mama. Mako.
Asante mtaalamu. Mganga, mimi nimekuja nina matatizo. Kuna vitu vingi sana vimevurugika katika maisha yangu, kwa hiyo nimekuja ili uweze kunisaidia. Yaani kwanza akili yangu haipo sawa, kuna muda napoteza kumbukumbu na kuwa ni sijitambui kabisa. Ndio maana nimefika hapo ili unipatie msaada.
Dharau nazo kejeli, chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha. Saradini, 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 Saradini,
Unashangaa nini?
Aha.
Yaani wewe muda wote yaani unazurura sijui ulikuwa wapi mzee wangu? Eh? Haya sawa tuachane na hayo. Ina maana hata maagizo tuliachia wajukuu yako hujayapata? Kwamba sisi tumetoka tumeenda kwa mganga?
Bwana, maagizo nilipata. Baada ya kupata maagizo nikaondoka hapa nyumbani kumfuata huyu akiwa wapi? Akiwa kwa mganga. Lakini tukakutana naye njiani. Baada ya kukutana naye njiani akaniambia, mzee rudi, mimi mzima. Basi nikampa na hela ya vocha. Anipe vocha yangu iko wapi?
Mzee, usitake nikuvunjie heshima. Eh? Mimi nimekutafuta we, lakini sijakupata. Eh? Leo hii unasema umekutana naye huyu. Wakati mimi hutoka matatizo yanamwanza, mimi nilikuwa naye. Wewe unasema umemtafuta muda gani? Na umekutana naye wapi? Mzee, angalia sana. Hapo unavyomuona hapa hivi, tumefanya tu kumfunga funga tu hapo. Damu zinaendelea kumtoka hapo. Alafu tena unauliza maswala ya vocha. Na maana vocha ndio ina muhimu sana.
Binadamu kila mmoja kaumbwa na moyo wake, hivyo tufahamu chako chake la chake cha kwake. Sisi binadamu kila mmoja kaumbwa na uluka zake, hivyo tufahamu chako chake la chake cha kwake.
Mbona kikulacho kinguoni mwako sasa sawia kumamama kumaanisha kwamba kukuku kuna bibi binti momomo mmoja anakakaka anakaa kukukwe kwenu ndiye mama mwenye tatizo sasa sawia.
Kwa hiyo mtaalamu, nataka kuniambia kwamba yule binti ambaye naishi naye pale nyumbani ndo anifanyia matatizo yote yanayonitokea katika maisha yangu.
Kumamama kumaanisha kwamba ni nitakupa dau ukakaka ukamweke kwenye
Eh.
kinywaji chochote sasa sawia.
Basi mtaalamu, mimi nahitaji uweze kunisaidia.
Pa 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 pa. Panua. Pa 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 pa. Panua mkokoko mkono. Pa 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 pa. Panua vizuri. Unaona jijiji hiyo da dawa nilio kuingizia ukamweke kwenye kinywaji chochote. Sasa sawia.
Sawa mganga. Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa.
Ta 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 tambaruka ta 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 tambaruka.
Wamejibinafsi.
Ta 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 ta.
Tanda miromo ta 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 ta, tanda miromo ta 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 tanda miromo ta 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 tanda miromo ta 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 ta.
Asila nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji Kisasi ndani ya moyo kimekaa, asila nazo chuki. Siku njema ndo huanzaga na furaha, haipiti sekunde, dakika wala masaa, maumivu ndani ya moyo
Binamu. Habari za hapa?
Safi tu binamu yangu, karibu.
Asante, mnaendeleaje?
Safi tu. Karibu ndani.
Subiri kwanza. Sasa binamu, unajua sisi binadamu tunaishi maisha ambayo yana siku tatu: jana, leo na kesho. Jana ni taswira ya leo na leo ndio itakuwa taswira ya kesho. Naongea maneno haya binamu nikionyesha kwamba sisi kama binadamu muda mwingine tunatakiwa tutende fadhila, tulipe fadhila, tulipe mema pale tunapokuwa tumetendewa mema. Sio, unanielewa binamu? Nikiwa na maana kwamba kuna muda nilikuwa nimepata matatizo, niliugua, ukawa bega kwa bega na mimi toka mwanzo wa matatizo mpaka mwisho. Pia kuna muda nilikuwa sipo hapa nyumbani, ukakaa na wadogo zangu, ukawa unawaangalia. Sitaishia tu kwa kuongea maneno, lakini pia kuna zawadi ambayo nimekuletea binamu yangu, ili kama pongezi kwako na kukushukuru kwa yale yote ambayo umenitendea. Kwa hiyo naomba hata kama itakuwa ni kidogo, lakini upokee kwa moyo mmoja binamu yangu. Sawa?
Binamu zawadi?
Nimekuletea zawadi binamu. Zawadi yenyewe hii hapa binamu. Ni juice, kwa naomba upokee. Chukua binamu. Pokee. Hata kama ni kidogo.
Binamu bwana. Mbona ghafla hivi? Inatoka moyoni hiyo?
Ndio binamu, hii ya kwako, chukua. Ni ya kwako hii binamu, chukua, watu usiogope. Chukua binamu.
Aya, asante.
Kunywa binamu.
Aya, sawa, asante.
Kunywa basi.
Binamu, nitakunywa tu. Kuna bado sasa hivi sijisikii vizuri, nikipata muda nitakunywa binamu yangu, asante.
Basi sawa, hiyo ni ya kwako binamu, sawa?
Aya.
Ya kwako hiyo.
Aya, asante.
Mauaji ya kikatili, dharau nazo kejeli, chuki binafsi hadi dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha. Kisasi ndani ya moyo kimekaa, hasira nazo chuki zimejaa, kizuia nafsi na kataa, yani nawaza kufanya mauaji. Kwa binadamu sikuna upendo.
We Mage. Tena umekuja nyumbani kwetu kufanya nini?
Kama wewe kwenu na mimi kwetu.
Kama kwenu na mimi kwetu. Wewe hapa kwenu toka lini? Alafu wewe uliondoka na huyo mama yako. Naona umeamsha kuyaamsha huko, umeamua uje kuja hapa.
Sasa naomba chukua hilo begi lako, vaa kama ulivyokuwa umevaa, njia nyeupe haina mwiba, pita uondoke.
Usichokijua, mimi hapa ndo nimefika, sing'oki.
Alafu we mtoto, nahisi bado hujanijua vizuri. Nimekwambia kwa kawaida, chukua hilo begi lako na uondoke. Umesema usichokijua, mimi hapa siondoki kwenu hapa. Sasa bado hujanijua vizuri, naomba uondoke.
Kwanza umekuwa nani mimi wa kunipandishia besi?
Naona wewe mtoto sasa umezidi.
Chuki binafsi yani dhahiri, vitu vyako vyote wamejibinafsisha.